Unanielewa sio? La tatu, mambo ya nje. Mambo ya nje, maana wakati ule ilikuwa mambo ya nje tu ndio muungano. Mabalozi 10, watano Unguja, watano bara. Tugawane. Mnanielewa sijui? La nne ndio kidogo limenitoka, lakini kuna mtu mmoja akaniambia ilikuwa habari ya fedha mzee, kawa sina hakika. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mane tuliyopeleka. Haya yote ni mambo ya muungano, katika yale 11 yamo mle. Mnanielewa ninavyosema? Basi tukapeleka barua ile kwa mwalimu. Rasmi barua tukapeleka. La, mwalimu akaona sasa muungano hakuna. Haya ndio mambo ya muungano na ndio ya msingi, na tunataka lazima tushirikiane, tuambizane na tukubaliane. Na moja tulitoe kabisa katika muungano la polisi. Kila mmoja ana polisi wake. Mwalimu ikabidi aitishe mkutano wa Baraza la Mapinduzi na Baraza la Mawaziri la Muungano, na akatengeza waraka wa cabinet ya mkutano ule. Tukaletwa ndege hapa ya jeshi, tukaenda Dar es Salaam, Ikulu ile pale, tukafanya mkutano wa pamoja. Siku ile ndugu zangu, nakwambieni, tunakwenda kule, mimi rafiki yangu Boke sisemi naye, Aboud Jumbe rafiki yake Kambona hasemi naye. Basi kila mmoja kanuna, maana tunajua ndio mwisho wa muungano. Na nikupeni siri ninayojua mimi leo, si siri tena. Tulikusha kuweka msimamo hapa, tukikataliwa ile mambo muungano basi. Sasa ndio maana mzee Karume akamwambia koti likubana siku moja livue basi. Alisema mzee Karume, koti likikubana livue basi. Kumbe ilikuwa laani ni sarafu. Rafiki yangu ananikumbusha pale. Lile ndio dictionary la Karume lile. Alimzee hakuwa memba Baraza la Mapinduzi, lakini dictionary kubwa sana kwa sababu alikuwa ubavuni kwake kila wakati. Mwembe shauri pa wapi? Sema Jongo kila wakati ananusa pale. Basi mkisije mkashangaa mkamwona anazungumza, huyu anajua kaka na Karume ubavuni huyu. Kwa hiyo tukapeleka barua kule, ukaitishwa mkutano wa namna hiyo. Tunaingia ndani ya ukumbi wa baraza la mawaziri, hakuna mtu anamuuliza hali mwenziwe. Wanajua leo ndio mwisho wa muungano. Aboud Jumbe kama waziri wa nchi, na lile jambo ni letu sisi, ndio tulopeleka kule. Yeye ikabidi afanye introduction ya ile paper, kaleza mzee Jumbe madhumuni yetu mpaka mwisho. Kimya kimya. Kawa yupo mzee Karume, yupo mwalimu, yupo na sisi tupo. Baraza lizima zima, baraza zima. Wakati ule bado tulianza kufa mmoja mmoja, tulikuwa sote tu hai. Kwenda kule. Baada ya introduction ya mzee Jumbe, mwalimu akamuuliza mzee Karume, shekhe, maana akamuita shekhe, shekhe, naam, haya ndio mambo mnayotaka? Haya ndio mambo mnayotaka? Mzee Karume akamwambia mwalimu, waulize wanaume hawa, yani sisi. Maana kikao kile kilikuwa tumekaa opposite, hawa mawaziri, hawa memba Baraza la Mapinduzi, tunasamana. Basi makaratasi haya yote haya sisi Unguja tusiondoke naye hata moja, yote yabakie huku. Yakakusana makaratasi yale yote yale yakabakia kule, ikawa ndio mwisho wa mazungumzo. Umeona wastaarabu, viongozi walivyokuwa wastaarabu? Mnaona viongozi walivyokuwa wastaarabu? Sisi hatukwenda kwa ugomvi, tumekwenda kutaka mambo yetu, tunaona yawe hivi.
Ni ya muungano, lakini sasa tunaona hapana, bora tufanye hivyo kwa sababu ya lile limetutisha lile. Na mzee Karume akasema basi kama mwalimu unaona wakati wake bado, basi hakuna ugomvi. Tukamaliza salama na amani. Sasa mimi nakwambia ninyi waheshimiwa, huu ndio the time. Wakati ule kama ilikuwa bado, sasa ndio wakati wake huu. Na yale myatafute, yale mane yale myatafuta ili myazungumze katika mazungumzo yenu, na yale myakumbushe. Tulikusha kuyakumbusha sisi wazee wenu. Sasa nyinyi mnaogopa nini kuyakumbusha? Naendelea. Ni katika uzoefu huo tukaendelea na mambo yetu na muungano wetu. Likatokea tukio kubwa vile vile la hali ya siasa visiwani, likamkumba Aboud Jumbe. Aboud Jumbe hakufanya makosa, nataka nikwambie wenzangu. Aboud Jumbe alikuwa anafasiri makubaliano ya muungano. Ile Article of Union, Aboud Jumbe ndio alikuwa akifasiri ile. Na nyote hapa ni wasome, mmeisoma ile. Mle mna mambo matatu. Lakini wenzetu wakalichukua jambo lao wakalitia ndani muungano, likawa linashughulikiwa na serikali ya muungano. Sisi tuna serikali yetu na mambo yetu, na kuna serikali ya muungano kwa mambo ya muungano, lakini serikali ya muungano ile inashughulikia mambo ya Tanganyika, zawadi Tanganyika, inashughulikia mambo ya Tanganyika. Yepi haya? Nikikuuliza wewe mambo ya Tanganyika sio serikali hayo? Waheshimiwa, nikikuuliza mambo ya Tanganyika yepi, sio serikali hayo? Lakini yameingia inashughulikiwa na muungano. Aboud Jumbe ndicho alichokuwa kifasiri kwamba hii serikali ya tatu bwana, tuwe na serikali tatu. La, tumemtoa roho bwana, tumemtoa roho bwana. Ni katika mapambano haya ya muungano, ni katika uzoefu wa muungano, ni katika process ya muungano. Tunakutana mambo mengi sana katika muungano. Katolewa mwenzetu. Na wakati ule chama ndio supreme, chama kilikuwa kimoja ndio kina power. Basi. Lakini Jumbe hakuwa na makosa. Kosa lake Jumbe kubwa alimzee analijua huyo. Hakutaka ushauri wa wenziwe. Na nyinyi mnakwenda katika uongozi, wengine mtakuwa marais mwenyewe. Muangalie sana urais wenu usikufanyeni mkawa babe, mkasahau kwamba kuna nyuma wenzenu ndio waliokuwekeni pale, mkajiona nyinyi ndio kila kitu. Tumekuona wakati wa sasa hivi wewe unafaa kuwa rais wetu. Si kama hakuna watu mahodari, wajuzi, wasomi kuliko wewe, wapo tele 500 wapo. Lakini wakati huu tumeona wewe unafaa, chukua madaraka haya. Sasa usije ukatufanya pumbavu sisi, ukajiona wewe you are everything. Hapana, you are not everything. Wewe ni sehemu tu ya doto moja tu katika madoto 100. Kwa hiyo shauriana na wenzio, mambo mengine shauriana na wenzio. Tumekupa madaraka na mle madaraka inasema wazi kwamba si lazima ukubali ushauri wetu, lakini shauriana nao, ukatae. Si umewashauri? Kesho na kesho kutwa atakuja kwambia hawezi kuonesha, hawezi unajua mzee Karume hatuwezi kumuonesha kidole sisi hata kidogo. Kwa nini? Mzee Karume hata makomisa, sijui kama mnajua tulikuwa na makomisa. Basi hata komisa mzee Karume anaitisha Baraza la Mapinduzi. Mimi siku moja nikamwambia Aboud Jumbe, nikamwambia Jumbe, this is too much. Aboud Jumbe huyu yu hai. Nikamwambia hii too much tena. Mzee Karume atakutoka komisa anaita Baraza la Mapinduzi na sisi tuna kazi za kufanya bwana. Kumbe vile alikuwa anafanya akijua kuna siku ataondoka pale, hataki kuonyesha vidole. Alimzee leo unaweza kumuonyesha Karume vidole? Kwa sababu alikuwa anashauri kila jambo, atakushauri. Ndio dogo ndio ile nakwambia, hata komisa wa idara speaker anaitisha baraza full council. Leo speaker wetu hapa anataka kumchagua fulani au pengine msaidizi wake tu mdogo mdogo, aitisha baraza zima la wakili. Too much tena. Lakini ndio anafanya, atafanya. Kumbe anajitayarisha mwenyewe, anajijengea uhalali wa baadaye ili msije mkamuonesha vidole. Leo sisi Karume hatuwezi kumuonesha vidole.
Komisa anaitisha baraza zima la Mapinduzi. Jamani, mimi nafikiri yule Sulemani yuko kwale bwana, alikuwa mwenzetu pale na hivi na hivi, nataka kumfanya komisa wa Wizara ya Elimu. Mnasemaje? Mnasemaje? Anatulia, mnasemaje? Tunamwambia tumekubali mzee, tumchukue. Basi wewe umeacha kazi huko kwa jambo kama lile tu, lakini wewe unaona dogo, kumbe lake yeye anaona kubwa lile, hataki kesho uje kumuonyesha kidole. Hivi ndivyo alivyokuwa kitawala mzee Karume. Hivi ndivyo alivyokuwa kitawala, akiongoza nchi kwa mashauriano na wenziwe. Alikuwa hadharau wenziwe. Hilo ndio kosa la mzee wangu Jumbe. Jumbe mwenzangu sana mimi. Mimi nimekuwa waziri wake. Na barua mimi humu. Na barua mwalimu mzee anaijua. Unaiona barua hii? Mwalimu mzee, muoneshe Chief Minister hapo. Asome heading tu basi. Alafu muoneshe na hii. Muoneshe. Muoneshe. Hayo ni majibu ya Aboud Jumbe, anajibu barua yangu. Barua yangu ile peji 4. Hayo utaona watakupa. Peji 4 nimeandika barua kumwandikia Aboud Jumbe. Na mle nimemweleza yote kama yale aliyokuwa akisema yeye, na mimi nimemuunga mkono yale. Lakini mimi nikamwambia haya, usimalize peke yako, itisha Baraza la Mapinduzi, shauri nalo. Ndio niliongeza mimi. Akanikatalia barua ile pale. Kwa hiyo
Tunaweza tukairudufu tukapata kopi.
very good. Thank you very much. It's not a secret now.
Okay.
Speaker ananiambia anaweza kuichukua mkatoa vitu, naambia chukua, it's not a secret to me. Hiyo ni public document sasa. Mimi siwezi kuwa mjinga kama yule. Umefahamu? Hiyo barua peji 4 nimwandikia Aboud Jumbe. Na humo nimezungumza mimi mawazo yangu, au sivyo? Nimempelekea rais wangu na nikamwambia, nampa barua ile na nikamwambia Jumbe, mimi waziri wako, wakati wewe waziri wa kilimo, lakini utanifukuza kazi, kima maoni yangu ndo haya. Kazi utanifukuza, mimi si waziri wako bwana. Na upendi haya, lakini nimekwambia. Akanijibu siku ya pili. Sasa haya ndio mambo ambayo katika maarifa yetu yametukuta katikati humo. Nasema tena, Jumbe hakuwa na kosa. Jumbe akazungumza mambo ambayo leo yanazungumzwa ya serikali tatu, serikali nne, serikali moja, yanazungumzwa. Tubadilishe mipango hii, tunazungumza leo. Leo tume imechaguliwa kutengeneza hayo hayo. Sasa nadhani nakaribia kumaliza. Nachomalizia nasema kwamba mabadiliko ya muungano muhimu sana yafanyike. Muungano wetu mimi nashauri na nakwambia ninyi waheshimiwa, usio wa aina hii. Wataalamu wanajua kuna mikutano, muungano wetu sisi wa katiba, kuna muungano wa mkataba. Mimi nashaurishia tuwe na muungano wa mkataba, na kwa sababu zangu nyingi mnazijua. Moja, kila mmoja atakuwa na madaraka yake na nchi yake na kadhalika, lakini bado tutakuwa pamoja, tutakuwa na mambo fulani fulani tunakubaliana, basi hatuvunji muungano. Hiyo si sura ya kuvunja muungano, lakini usio aina hii tu, kwa sababu aina hii tumeuona umetuumiza sana, na kila nchi itakuwa kivyake, ndio ile sovereignty, na kuweko na mambo maalum tuwe tunashirikiana.
Mambo yaliyopita yasituzuie kubadilisha. Mambo yaliyopita yasituzuie kubadilika. History isituzuie kubadilika. History iwe inatukumbusha nini tufanye. Usikubali kutokubadilika kwa sababu ya history. History ndio ishapita, iko pale, huwezi kuifuta, lakini badilika, fuata wakati na tukubali mabadiliko. Tunapotoa mawazo ya kuuzungumza muungano, sio maana yake kwamba tunataka kuvunja muungano. Tunataka kuboresha, kutengeneza muungano uwe vipi. Ndio maana tunasema si lazima uwe na umbo hili. Na tukubaliane tunapozungumza na wenzetu, tuzungumze kwa kuridhiana, kwa upole, kwa utulivu, kwa sababu viongozi wenzetu wale Mzee Karume na Nyerere walipokuwa wanauzungumza muungano tangu tarehe ile 14 nakwambia mpaka tarehe 22 ile, walikuwa wanakunywa chai, wanakunywa kahawa, wanakunywa soda, wanacheka, wanafurahi mpaka wakafika mahali wakaelewana. Na sisi tumalizie kwa kunywa kahawa, kwa kucheka, kusiwe na mapambano au kusiwe na hoja. Maana wengine wanasema jitayarishe wewe kutoa maoni yako ili uwe na hoja. Hoja ya kitu gani? Kwani tunagombana sisi hapa? Sisi hatugombani hapa. Ili jambo letu. Leo upande mmoja wa muungano unasema haya nadhani basi bwana muungano huu basi twende hivi. Tena tunagombania nini? Tukubaliane tu basi. Hakuna mapambano hapa. Hakuna kama utoe hoja hapa unishinde kwa hoja. Kwani kuna vita? Kuna mashtaka hapa? Hakuna mashtaka. Hili jambo ni letu sote. Tumekubaliana sote tuungane kwa salama na amani. Leo mmoja anaona hapana, huu mwendo mbona unatumaliza maliza, tubadilishe tena. Unagombana nini? Kwa nini unanifikiria mimi nitakuvunja muungano? Kwani muungano Qur'ani ile, Bible ile uko pale, unaweza kubadilishwa kufuatana na wakati, na hiyo ndio shabaha yetu. Hayo mimi nakuelezea maarifa yangu na maoni yangu. Baada ya hayo, ndugu Spika, nasema nakushukuru sana kwa kuniarifu kuja kusaidia kidogo, na nawatakieni heri. Asante sana.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, huyu alikuwa ni muasisi wa mapinduzi ambaye ni Mheshimiwa Hassan Nassor Moyo akitoa maoni mbalimbali au ushauri na mambo mengine kuhusu kutoka kwa wajumbe mbalimbali wa baraza hili la wawakilishi, ambao mada kuu ni elimu ya katiba.
Mzee Moyo, tunakushukuru sana mchango wako
Mtazamaji, kwanza na tumsikize Mheshimiwa Spika wa baraza la wawakilishi.
na namna muungano huo ulivyokuwa unaendeshwa wakati huo. Wajumbe wamefarajika kwa mambo mengi kutoka kwako, lakini wanataka wakuombe kwamba ubakie kidogo ili wanaweza wakana maswali mawili matatu ili upate kunyosha pale ambapo itakuwa hakuelewa vizuri. Sasa hapa hapana, tuimalize hapa tena. Tulikuwa tunashauriana hapa kwamba kwa kuwa amechukua muda kidogo kuwasilisha hii pepa na inabidi tuonyeshe huruma zetu kwake apate kwenda kupumzika, basi tujadili kwa kifupi, na kama kuna maswali basi tuyaseme ili atusaidie kunyosha pale ambapo hatukuelewa sawa sawa, na baadaye tumruhusu yeye aende zake. Nianze na waziri kiongozi mstaafu.
Mtazamaji, wajumbe wa baraza hili wanaanza majadiliano ambapo japo kuna maswali japo kidogo wanaweza kumuuliza Mheshimiwa Nassor Moyo. Tusikilize basi, tumsikilize Mheshimiwa Waziri Kiongozi Mstaafu Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha.
Ngoja atoe kopi kidogo tumrejeshe. Toa kopi kidogo tu kwanza, kiasi mbili tatu, alafu tena tu history kisha kuja kutoa tena zake, tutakuja kuona baadaye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na maswali matatu. La kwanza, mzee wetu ametuambia wajumbe wengi wa Baraza la Mapinduzi walikuwa hawajui juu ya kile kinachoendelea kuhusiana na suala la dhamira ya kuundwa kwa muungano mpaka tarehe 23. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua tarehe 23 suala hili la makubaliano ya muungano lilipoletwa Baraza la Mapinduzi, kuna rekodi yoyote ambayo wajumbe fulani waliukataa? Maana ndio vikao vinaonyesha aliyekubali na anayekataa, hata kama hoja imepita, kwa sababu hiyo ina umuhimu wake kwa siku za usoni. Jambo la pili, katika kipindi cha miaka 7 ya uongozi wa Mzee Karume, serikali kulikuwa na majaribio 14 katika kipindi cha miaka 7. Inaonyesha kwamba kila mwaka majaribio mawili. Je, mashaka yale sasa na mazingira yale unadhani kwa maoni yako yameondoka? Maana ulisema dhamira moja ya kuundwa kwa muungano, sisi tunaosoma historia, ilikuwa ni shaka. Mzee Karume alikuwa na shaka, na haikuwa shaka ya kiwenda azimu, ilikuwa shaka ya busara na hekima alizonazo kwa matokeo hayo ya majaribio 14 na la 15 kiongozi wetu alikwenda, yameondoka sasa. La tatu, muungano umesema haukuwekewa misingi madhubuti ya kisheria na kikatiba. Je, sisi Zanzibar hatuoni maoni haya yanayokusanya juu ya katiba mpya, hatuoni kama hiyo ni fursa ya dhahabu ili kutoa yale maoni yetu, ili tujue kwamba tueleze ni aina gani ya muungano tunautaka? Hatuoni hii ni fursa ya aina yake ambayo haikupatikana katika kipindi cha miaka 48? Na la mwisho, Mzee Karume alizuia wanajeshi ambao wako kwenye muungano lakini wanafanya kazi Zanzibar, akiwa kama makamu wa rais alisema hapana. Kama Mzee Karume aliweza kufanya hilo, kwa nini leo viongozi wa leo wanashindwa? Hatuoni kama wakati mwingine tu ni udhaifu wetu alafu tunasukumia udhaifu kwenye upande mwingine?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na mimi kunipa fursa hii na mimi niungane na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha kumshukuru Mzee Moyo kwa kuja kutupa darasa hili muhimu sana la kihistoria. Na mimi nitakuwa na maswali vile vile mzee wangu. Mheshimiwa Mzee Moyo, katika hayo uliosema maandishi mengi ya kihistoria tunayoyasoma soma kuhusu muungano, kuna waraka mmoja ulioandikwa na CIA, umeandikwa mwaka 66, shirika la kijasusi la Marekani CIA, ukifanya uchambuzi huu, sijui hapo unanisikia vizuri? Nasema katika jumla ya nyaraka nyingi ambazo tumewahi kuzisoma kuhusu muungano, kuna waraka umeandikwa na CIA, shirika la kijasusi la Marekani. Huu umetolewa mwezi Februari mwaka 64. Ni waraka mrefu sana ukiuchambua muungano na mapinduzi. Sasa katika waraka ule yamo mengi, lakini mimi swali langu liko hapa kwamba umetuambia kwa kumbukumbu zako muungano huu umetokana na mazungumzo haya ya viongozi wawili, marehemu Mzee Karume na Mwalimu Nyerere, yaliyoanza Aprili 64. Lakini katika waraka huu palitajwa kwamba hawa walisukumwa zaidi na watu wawili ambao walikuwa na mazungumzo muda mrefu ya kirafiki kama ulivyosema, ambao walitajwa marehemu Abdullah Kassim Hanga na marehemu Oscar Kambona, kwamba kutokana na urafiki wao tangu wakiwa wanafunzi huko nje walizowahi kuzungumza kwamba wakati baada ya uhuru TANU na ASP zikishika madaraka, basi siku moja ndoto yao kuona Zanzibar na Tanganyika zinaungana. Je, hili sijui wewe unalitambua kwamba lilishawishi kwa namna yoyote viongozi wao wawili katika kufikia muungano, hasa kwa sababu katika ile picha uliyotuambia ya tarehe 22 Aprili, katika watu waliokuwa pale watu wawili tuliwaona walioshuhudia kutia saini ile hati ya muungano. Lakini la pili, na swala linafanana kidogo na aliuliza Mheshimiwa Shamsi, umetuambia tarehe 23 Aprili Baraza la Mapinduzi liliitwa kuja kuelezwa kuhusu ile hati ya muungano. Lakini mkataba au hati ya muungano yenyewe inasema ili iwe halali muungano ule ni lazima iidhinishwe, yani iwe ratified na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi likishirikiana na Baraza la Mawaziri la Zanzibar. Na utaratibu ulioutaja katika ile, bahati nzuri na mimi nimewahi kuiona ile sheria ile ya mwanzo ya kujihalalisha Baraza la Mapinduzi baada ya mapinduzi inaitwa Legislative Powers Law, na ile tofauti na sheria zote iliitwa law, zilizofuata zote zilikuwa zikiitwa decree. Ile ya mwanzo ya kujihalalisha iliitwa Legislative Powers Law. Sasa katika sheria ile ilisema utaratibu wa kutunga sheria wa Baraza la Mapinduzi utakuwa ni wa rais kwa kushauriana na kukubaliana na Baraza la Mapinduzi. Na ukitizama decree zote za Baraza la Mapinduzi zimefuata utaratibu. Sasa nilikuwa nauliza kama mlikaa, kwa sababu utaratibu wa kuratify ni wa kutunga sheria, ndio utaratibu wa common law system za Kiingereza. Wenzetu Tanganyika uko ushahidi wa mswada uliopelekwa bungeni kuthibitisha hati za muungano kwa kutunga sheria. Je, nyinyi hapa Baraza la Mapinduzi mlitunga sheria ya kuidhinisha mkataba wa muungano? Ndio swali langu la pili. Na hili niliunganisha kwa sababu kuna waraka uliochapishwa katika gazeti la Tanganyika, gazeti rasmi la serikali, official gazette, ambao umenukuu kwamba si tarehe 23, kwamba tarehe 25 Baraza la Mapinduzi lilikaa na kuthibitisha. Lakini bahati mbaya hiyo instruments of ratification hatuioni katika government gazette ya Zanzibar wala katika statute books za Zanzibar mpaka leo huioni, lakini imepia katika official gazette ya Tanganyika, tena ikiwa na saini ya acting solicitor general wa Tanganyika badala ama attorney general wa Zanzibar au katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi wa Zanzibar wakati huo. Sasa tunataka utuambie hii tarehe 23 mlitekeleza masharti ya hati ya muungano ya kupitisha sheria ya kuidhinisha mkataba wa muungano? Hilo swali langu la pili. Swali la tatu, mzee wangu, swali la tatu, moja katika mambo ya, sio moja tu, ndio jambo la kwanza. Mkataba wa muungano ulitambua mambo 11 ya muungano. Jambo la awali kuongezwa katika mambo ya muungano lilikuwa ni swala la sarafu mwaka 65. Na mimi hapa leo mzee wangu nimekuja nayo sheria iliyopitishwa na linaloitwa Bunge la Jamhuri ya Muungano kuongeza jambo la muungano. Ingawa mimi sitambui kwamba katika Articles of Union popote pametoa fursa ya Bunge la Muungano kuongeza mambo ya muungano, lakini iliongezwa na kwa ninavyoamini mimi mchezo fulani aliofanywa asaini, kwa maana ku assent sheria ile alifanywa Mzee Karume akiwa kama ndo kaimu rais. Swala langu ni kwamba wewe ulikuwa naye Mzee Karume wakati ule, ulikuwa waziri wa kwanza wa sheria wa Jamhuri ya Muungano, baadaye ukarejeshwa Zanzibar kuja ukawa waziri hapa. Je, kama kweli Zanzibar mliridhia sarafu, mabenki na fedha za kigeni kwa swala la muungano mpaka Mzee Karume akatia saini sheria ile, kwa nini ilipokuja utekelezaji waziri wa fedha wa Zanzibar marehemu Abdulaziz Twala, kuna rekodi ya mabarua zaidi ya 100 anajibizana na Tanganyika kukataa kulifanya swala la sarafu na mabenki kwa swala la muungano? Hata katika swala la kuitoa Zanzibar katika East African Currency Board, hebu tueleze pale, ule ulikuwa msimamo wa marehemu Twala, ulikuwa msimamo wa Mzee Karume, ulikuwa msimamo wenu Baraza la Mapinduzi kwa ujumla wake? Kwa nini kitu ambacho mlikikubali halafu kinaonekana katika utekelezaji mlikikwamisha? Nilikuwa naomba hilo msaidie. Na la mwisho kabisa, ili niwape fursa na wenzangu, la mwisho nije katika hili la tukio la mwaka 70 uliotuambia. Tukio la mwaka 70 hili la Mzee Karume baada ya kuzuia jeshi hapa. Kwanza nataka utusaidie katika hili na kama tuko Baraza la Wawakilishi ingekuwa na A na B katika swala hili. Kwanza utusaidie Mzee Moyo. Je, alilizuia jeshi la wananchi hapa akiwa na madaraka gani? Sababu kama ulivyosema jeshi lilikuwa ni swala la muungano. Lakini pia tunasikia sikia kwamba pamoja na jeshi kuwa la muungano, wakati wa Mzee Karume majeshi hayakuchanganywa. Liliandikwa katiba kwa la muungano, lakini wanajeshi wa Zanzibar walibakia Zanzibar na bara wakabakia bara. Ilikuwa ikihitajika tu ndio unaweza kuchanganyika. Ilikuwa naomba ututhibitishie kama lilikuwa kweli. Lakini pili, hii hatua iliyotokana na baada hapo kukataa mpaka kuandika waraka wenu mpaka kuambiwa wakati wake bado. Sasa tumesoma Nimesoma katika kitabu cha Profesa Shivji ambacho anasema akamhoji Mzee Jumbe na kamnukuu mle ndani kwamba Mzee Jumbe anasema baada ya tukio fulani mwaka huo uliosema, Mzee Karume hawakuzungumza tena na Nyerere mpaka anafariki au anauawa Mzee Karume. Na kwamba Mzee Jumbe anasema walikuwa wakitaka kuzungumza Mwalimu Nyerere, Rais wa Jamhuri ya Muungano, na Mzee Karume, makamu wake wa kwanza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano, walikuwa wanazungumza kupitia proxies. Yaani kama kuna ujumbe basi Mwalimu azungumze na Boke Munanka, waziri wake wa nchi, alafu naye azungumze na waziri wa nchi Aboud Jumbe hapa, alafu Mzee Aboud Jumbe amwambie Karume, alafu na kurudisha jawabu rudishwe namna ile ile. Lakini wao wawili walikuwa kwa takriban mwaka mzima hawazungumzi baada ya tukio lile. Nilikuwa wewe una taarifa zozote juu ya hili, na kama ni kweli ni lipi lilomkasirisha Mzee Karume mpaka kuamua kutozungumza hadi na uawa kwake? Naomba masuala ya mzee Moyo usaidie. Asante sana.
Tunashukuru. Mzee hapa amenishauri kwamba achukue wajumbe wachache atoe majibu, halafu tuchukue na wengine ili apate wasaa wa kujibu vizuri yale ambayo yametangulia kuulizwa. Sasa alitaka aanze pale kwa mmoja, nikamwambia basi angalau tupate wawili au watatu. Basi mimi nadhani tumwachie kwanza ajibu kwa hawa wawili ili apate baadaye kuja kuchukua na seti nyingine ya maswali. Vijana walikuwa wanaandika tukuletea. Walikuwa wanaandika yale maswali. Yale maswali kama mliandika, hebu ajikumbushe mheshimiwa hapa.
Lakini mwandiko wenyewe si kama nitauelewa. Na Mheshimiwa Jussa hapa.
Kwanza ya Vuai kwanza.
Na mnachukua.
Mheshimiwa Shamsi bado Zanza kwa Mheshimiwa Jussa.
Ya mheshimiwa nahodha unayo?
Mtazamaji wa ZBC Television, wajumbe ambao
Matatizo yetu yale.
Ndio.
wameuliza maswali ni Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha,
Basi nani kwanza?
waziri mstaafu kiongozi, waziri kiongozi mstaafu na sasa ni waziri wa ulinzi kwa Tanzania Bara.
Sasa labda nizungumzie kwanza Mheshimiwa Vuai,
Lakini Mheshimiwa Ismail Jussa naye aliuliza maswali, na wajumbe hawa ambao wameuliza maswali, Mheshimiwa Hassan Nassor Moyo ndiye anayatolea ufafanuzi majibu maswali ambayo yameulizwa na wajumbe, na tumsikilize mwasisi Mheshimiwa Nassor Moyo.
nianze hili la udhaifu. Moja katika mambo nilikuwa nimeyasema kwamba nitakucheki naye
Nafikiri amenakili mwenyewe, kwa hiyo nakuletea ile.
ila ni matatizo yako clear.
Haya Mheshimiwa. Ajenda hili kila kwenye link ana swali lake.
Okay.
Alafu na hili hapa. Na
Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba hii ni semina kwa wajumbe wa baraza hili la wawakilishi kuhusu
hata maswali na hili pia
Labda nianze
kanuni ya katiba mpya ambayo inataka kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au tuseme ya mabadiliko ya
nianze
Haya.
katiba.
Swala la kwanza la Mheshimiwa Nahodha lilikuwa mazingira ya shaka na tishio la usalama linakwisha kwa
Na Mheshimiwa Nassor Moyo, Hassan Nassor Moyo, ambaye alikuwa akijitayarisha kupata kumbukumbu zile kwa wajumbe ambao walimuuliza maswali, na sasa yuko tayari kuwajibu wajumbe hao, na baadaye watajibiwa wajumbe mmoja baada ya mwingine katika maswala yale ambayo yanayouliza kuhusiana na muungano, ambao muungano ule ulifanyika
si
Nitakusomea moja moja.
kwa Mheshimiwa marehemu Mzee Abeid Amani Karume pamoja na marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nilikuwa nimeuliza hivi, kuna rekodi yoyote ambapo wajumbe wa Baraza la Mapinduzi ambao walipinga wazo la kuwa na muungano?
Ni muungano huo Tanganyika na Zanzibar.
Rekodi ipo?
bahati nzuri
Na tusikilize majibu.
Kutoka Mheshimiwa Nassor Moyo.
Hakuwekwa hata mmoja. Ndio maana nikasema pale aliyotokea kuuliza pale, unafahamu, hakupinga, lakini alieleza tu kwamba mbona jambo hili haraka haraka mzee, hatuna wanasheria na kadhalika, bora tungojee kwanza. Huko sikupinga, nikaeleza anavyoona yeye. Basi pale tena mzee Karume akasema bwana, kama hamyataki mimi nitamrejeshia mwenyewe. Basi na wakati wenyewe ndio ule.
Kwa hiyo wakatishika kurudishiwa mwenyewe.
Ndiyo kufuatana na wakati au sivyo? Tena ndo tukauliza, lakini je, mambo yetu ya elimu yatakuwaje, mambo ya afya, mambo haya mambo yetu tutashikilia, tutakuwa nayo sisi katika serikali yetu. Alafu ile
Mazingira ya shaka na tishio la usalama Zanzibar, ukiachia yale majaribio 14, kwa maoni yako unadhani mwaka 2012 mazingira ya shaka Wazanzibari tunaweza tukawatoa haya mashaka?
ndio maana tukawa na mashaka ya kwamba anaweza kuja kutuingilia, hatuna.
Mashaka sisi wenyewe kupindua
Na sisi wenyewe mpaka sasa hivi kwa namna tunapokwenda tunakwenda uzuri. Kwa hivyo tunapokwenda sasa tunakwenda uzuri. Lakini swala la shaka nitakwambia we msomi wa dini we vile vile, shaka huwezi kuikataa, siku zote ipo. Lakini ndio maana tukakatazwa usiwe na mashaka, usiwe na mashaka, dhambi dhambi kufanya shaka, ila jitahadhari tu, jihadhari, tengeneza mambo yako uzuri. Lakini shaka hata kidogo hatuwezi kuiondosha, tutafanya maana tunaishi na watu hawa. Wewe unaweza kutilia shaka mimi, mimi naweza kutilia shaka wewe, ndio tunakwenda hivyo, au sivyo? Siku nitakayokuwa na mashaka na wewe, basi nitakwambia bwana, hapa hapana. La ukitaka kunidhuru na mimi nitatafuta njia ya kukudhuru. La shaka huwezi kuliepuka, maana tunaishi katika dunia ya watu mbalimbali, wa tabia mbalimbali, ya mwendo mbalimbali, wa silika mbalimbali. Lakini huwezi kuishi katika dunia ya Mungu kwa wewe unaishi katika mashaka tu, hatari. Umenielewa sio? Kwa hiyo mashaka yale bado huwezi kusema sasa hapa. Ndio maana tunagombania tuwe na utulivu na amani, na ndio maana tunatafuta kila njia ya kuweza kuleta utulivu, yani kuondosha haya mashaka mashaka haya, au sivyo? Tulikuwa na utaratibu hapa sisi. Bahati nzuri spika aliufanyia uzuri sana wa kuleta maelewano, maridhiano, au sivyo? Chama chetu cha CCM na CUF maridhiano matatu walishindwa, hayakutekelezwa kwa sababu kulikuwa hakuna nia safi. Lakini tuliposhika kwenye sisi wenyewe Wazanzibari, naona sasa nchi imetulia hii. Juzi uchaguzi umekuja, kucha mtu hakukatwa, kucha ile, kucha ile, kwa sababu nia zetu zilikuwa kweli tunataka maelewano ya nchi yetu. Lakini bado hatuwezi kusema serikali ikae tu ikae hivi. Bado lazima utengeneze ulinzi uzuri, utengeneze. Maana ndani ya kundi wamo wabaya, na wale 33 waangaliko bado. Wale 33 wale waangaliko, inaweza kuwa mimi mmoja katika 33. Waangaliko wale, usije kafikiri hawapo wale. Na wewe unajua sana, maana kwa ulikuwa waziri kiongozi wewe. Wapo wale. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ambayo ya kuondosha haya mashaka mashaka yakitokea tu yakabili. Endelea.
La tatu, sisi Zanzibar hatuoni kama fursa hii ya kukusanya maoni ya katiba mpya.
Udhaifu.
Hatuoni Zanzibar kama hii fursa hii tuliyoipata ya kupewa fursa ya kutoa maoni yetu. Hatuoni kama hii ni fursa ya dhahabu, kwa sababu hatukuipata zaidi ya miaka 48, lakini sasa tumepata nafasi ya kutoa maoni yetu kwa kadri tunavyoona mfumo gani wa muungano unatufaa kwa ajili ya maendeleo ya leo na kesho.
Mimi nataka kukubali maelezo yako kwamba ni fursa nzuri, lakini tusichukue fursa katika njia ya udhaifu wetu. Maana nasema hivyo kwa sababu ninajua watu wengine katika sisi tunadhani hili jambo limekuja kama tumependelewa. No, it's our right. Tunadhani kama tumependelewa kwamba tumekubaliwa katiba ije tuzungumze katiba, wametupendelea watu wa bara. Kwa nini watatupendelea watu wa bara? This is our right. Sisi tumeungana na tumesema tunataka katiba, tunataka katiba, tumesema inategemea uongozi. Uongozi wa Nyerere haukutaka referendum, umetaka tukae kitako cha kamati yetu ya chama tutengeze katiba, lakini uongozi huu unataka referendum. Na katikati kati ya Nyerere na leo vyama vingi vimeundwa hapa, vyama vingi vya siasa vimekuja, wanazungumza, wana noise hao, tunataka hivi, tunataka hivi. Sasa serikali yetu lazima ikubali, isikilize maoni ya watu. Kama rais wetu Kikwete anasema hatuwezi kudharau, hatuwezi kupuuza, hawa watu wanazungumza, tuwasikilize.
Basi katika kuwasikiliza ndio tunakupeni fursa hii mzungumze, lakini isichukuliwe hata kidogo na utafanya makosa wewe au mimi tukadhani tunapendelewa si watu wa Zanzibar. No, hii ni haki yetu. Kwa hiyo tunapokwenda kutoa maoni, tutoe maoni kwamba hili ni jambo letu, letu wenyewe, letu wenyewe, letu wenyewe, limekuja letu wenyewe, limeletwa na serikali yetu. Ndio maana katika kuleta hili jambo rais wetu kashauriwa, na sikushauriwa tu, na kakubali. Sio kashauriwa tu, maana unaweza kushauriwa, kwani katiba si inasema tunakushaurini marais nyie, mna hiari yenu, au sivyo? Kukubali kutokubali, lakini katiba inasema unishauri, na inasema si lazima nipate ushauri wako mimi, lakini hili limesema ashauriwe rais wa Zanzibar na akubali rais wa Zanzibar. Kwa hiyo ni letu sasa sisi. Sasa nataka nikwambie Vuai, hata mara moja katika hata wewe nafsi yako usisije katika nafsi yako kwamba nimependelewa. No, don't do that. Wewe useme hii ni haki yangu, niitumie sasa. Ni fursa ambayo ni haki yangu, niitumie. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo ni haki yetu, tuitumie. Na tuitumie tu noise yale ambayo tunaona muungano wa hivi wa hivi. Hapana kuogopa, ni haki yetu. Hili jambo ni letu, na tutafanya makosa wa Baraza la Wawakilishi kama hamkukaa kitako mkazungumza, kwa sababu hamzungumzi mkataba wa wafanyakazi, hamzungumzi mkataba wa kuongeza hili na hili, mnazungumza mkataba wa nchi yako. Karume aliitia nchi katika muungano, aliitia nchi, aliunganisha nchi yake. Karume aliunganisha nchi, alichukua dhamana yote alichukua yeye kichwani mwake, na nyinyi kwa sababu kulikuwa na baraza, baraza kamkubalia. Leo nyinyi msheni mumsaidie Shein, atachukua hili jambo, lakini nyinyi mumsaidie, mumwambie Shein kwa sisi tunafikiri kadhaa kadhaa kadhaa, la kukataa mnakataa, la kukubali mnakubali. Hii hakuna mchezo, mkiregea tu nchi itakwenda. Itakwenda tu nchi kabisa. Nakwambia itakwenda, itakwenda msipoangalia. Kwa sababu wenzetu baadhi ya watu hawatutakii mazuri. Ndio maana wanazua hili, wanazua hili, wanazua hili. Hapana. Kwa hiyo muangalie sana kabisa. Nadhani nimejibu yako yote. La mwisho ile la nini?
Marehemu Mzee Karume alifanya mambo mawili wakati wa uhai wake katika kusimamia mambo ya muungano. La kwanza, wakati wake hakuwa na suala la mashirika ya kimataifa kuwa suala la muungano, na mfano mzuri ulituambia haya majumba ya Kikwajuni kwamba alisign. Halafu la pili ni kuzuia
Ni?
askari kuzuia majeshi wasiende Msumbiji, wale wanaoishi Zanzibar.
Ndio.
Sasa mimi nikawa ninajiuliza kama Mzee Karume alilifanya hilo, sisi tunashindwa nini? Mimi nitatoa mfano. Nilipokuwa waziri kiongozi, nilipokuwa nashiriki vikao vya muungano vile, mimi nilikuwa mwenyekiti mwenza. Wenzangu waliokuwa mawaziri tulikuwa tunafuata nao walikuwa wanaliona hilo. Wakati mwingine nilikuwa nafanya kama mchezaji mmoja wa miaka 70 wa Uruguay, anapiga kona, anataka afunge yeye. Sasa hatuoni kama na hilo nalo ni tatizo letu?
Huo ni udhaifu wenu nyinyi. Huo ni udhaifu wenu tulikupelekeni kule, mlikuwa hamwambii ukweli. Mlikuwa mnashindwa kukataa nyinyi. Sisi tulikuwa tunaweza kukataa kwa wakati wetu. Nyinyi mmekwenda kule mkaona hao marafiki zetu mnashindwa kwa sababu mlikuwa mlijihisi wadogo na mlihisi kama huu muungano ni wa Tanganyika tu. Hapana. Hapana. Sisi tulijua muungano wetu sote huu. Nyinyi hamkuona hivi, mkaenda kule mnaambiwa hichi hivi basi miaka 48 mmeshindwa hata makero zile tatu mmeshindwa kumaliza. Lakini mimi nilisema, Ali mzee huyo hapo. Nilisema mpaka katika redio nikasema wale hawawezi kumaliza kero kwa sababu chombo kile si cha katiba. Kile ni chombo cha urafiki tu, kakaa kule fulana fulani marafiki basi. Lakini si cha katiba kile. Kingekuwa cha katiba kile mngeamua mambo. Kile chombo si cha katiba, mmekwenda kupoteza kitendo bure tu. Miaka 48 kero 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 kero, mmemaliza mbili tu basi katika kero 55. What is this? You are not serious people. Hamkuwa serious nyinyi. Maana hamkuchukua ile nchi kama ni yenu. Mliona mpuzi puzi nyinyi mliona ile nchi yote ni watu wa bara tu basi. Mkakaa tu basi. Nadhani nimemaliza yote. Very good. Sasa nije kwa rafiki yangu Jussa. Jussa utanisaidia eh?
La mwanzo nadhani tutasihitaji, nafikiri nisikia tu. La mwanzo Nishauliza. Lakini la mwanzo twende moja moja Afrika kama alivyofanya rafiki yangu Mheshimiwa Shamsi. La mwanzo linafanana lile lake. Yeye kauliza kuhusu kuwepo minutes za Baraza la Mapinduzi kuhusu hoja. Mimi langu lilikuwa Mzee Moyo kwamba hati ya muungano, mkataba wa muungano kule mwisho kabisa unasema ili makubaliano haya yawe halali basi ni lazima yatungiwe sheria ya kuidhinishwa, yani laws of ratification, na bunge la Tanganyika kwa upande wa Tanganyika na Baraza la Mapinduzi likishirikiana na Baraza la Mawaziri kwa upande wa Zanzibar. Sasa nikasema utaratibu wa instruments of ratification katika utaratibu wa Commonwealth unaofuata common law system ni kwamba mkuu wa nchi anaweza kutia saini makubaliano yote, mkataba, treaty, lakini lazima uidhinishwe na baraza la kutunga sheria la nchi. Sasa wenzetu wametunga sheria na ipo Bunge la Tanganyika tarehe 25 Aprili, dunia nzima inajua, mpaka mazungumzo Hansard zipo. Walikutana wakapitisha sheria ya kuhalalisha muungano, instruments of ratification. Sasa naliuliza, umetuambia hapa mzee Moyo tarehe 23 Aprili mlikutana, ndio nikauliza, je, na nyinyi mlitunga sheria ya ratification kama ilivyotaka mkataba wa muungano? Kwa sababu kuzungumza swala moja, lakini utaratibu wa kisheria ni kutungia sheria. Sasa nikasema hili naliuliza kwa sababu kuna ushahidi kwamba kuna waraka mwingine uliochapishwa katika official gazette ya Tanganyika iliyotiwa saini na Solicitor General wa Tanganyika Bwana PRN Nines Fifut akisema kwamba Baraza la Mapinduzi mmekutana tarehe 25 kuthibitisha.
Imeandikwa kule kule bara iko ile.
Wala tuambie tarehe 25, nikataka unithibitishie hili mzee Moyo. Kwa hivyo naomba hili kwanza unijibu hili, alafu nitakuja na yale mengine. Nilikuwa naomba hilo Mheshimiwa Mzee Moyo.
Labda nijibu tu kwamba sisi hatukutunga sheria ya kuthibitisha makubaliano yale ya muungano. Kilichofanyika, ikatengezwa sheria, ndio hiyo iliyosema, ikawa saini sheria pale mahala ambapo ilikuwa Mzee Karume atie saini kati ya Solicitor General wa Tanganyika, na kaifanya ile ndio sheria ya Unguja. Lakini sisi hatukuijua wala hatukuzungumza wala haikutoa saini sisi. Hilo ni moja katika matatizo hayo ya muungano tunayozungumza, na pengine tutaendelea kuyazungumza tunakokwenda huko. Vitu kama hivi ndivyo vimekuwa vikifanyika bila hata watu wa Zanzibar kujua. Unaweza kujiuliza kwa nini hili jambo lisije rasmi? Kuna nini? Kuna ajenda gani ya siri? Kama nyinyi wenzetu mmefanya hadharani, na sisi tulikuwa tupeo tulifanya hadharani, yani tufanye na baraza letu la Mapinduzi, haikuja hiyo. Mimi nafsi yangu nimekuwa waziri wa sheria kwa miezi 6 saba. Siku niliondoka nimekuwa faili nzima na Wizara ya Justice. Mle nimetiliwa mambo matatu. Nimetiliwa barua exchange letters za Obote, za Kenyatta, za Mwalimu. Wanabadilishana viongozi juu ya mambo ya Afrika Mashariki. Ndio nimetiliwa faili nzima nimepewa nilipokuwa naondoka kule. Na mle ndani nikatiliwa katiba ya Tanganyika. Katiba ya Tanganyika. Na hiyo ilikuwa ni Septemba, katiba ya Tanganyika ile ya muda ambayo ndio ilikuwa ya muungano ya muda, wakantilia. Na mle ndani wakantilia sheria hiyo ya Tanganyika walio ratify muungano, nikatiliwa mle. Na mle ndani nikatiliwa Article of Union, nakla ya Article of Union ambayo inakwenda gazeti ya serikali ikachape la Tanganyika, wakantilia vitu hivyo. Hii hawakuntilia ambayo mimi ninayo hapa ndani ya ile faili yangu. Na hata hivi karibuni hivi kiasi miezi miaka mitatu, ilikuwa 2009, Rais Kikwete akanitaka mimi na Tepe nadhani na Lusinde kwa upande wa bara, twende tukazungumze hali ya muungano ulianzaje. Mimi nikaenda nikakutana na vijana wake, sikukutana naye mwenyewe, vijana wake, na most of them ni watu wa usalama. Bahati nzuri nimeandika majina yote ninayo. Ilikuwa ni tarehe 10 nafikiri Novemba 2009. Vijana hawa ndio wakanipa hii.
Katika mazungumzo yote niliyowaelezea wakanitolea, nikamwambia mzee, hii unajua hii wewe? Sijui. Nikamwambia sijui, ndo akanipa hii. Lakini utashangaa mimi nilikuwa waziri wa sheria, sikuiona hii. Of course si kazi yangu mimi kuangalia sheria, sio kazi yangu mimi. Lakini sikuiona, nimeona siku hiyo vijana ndio wamenionyesha. Kwa hiyo hawakufanya haki ndugu zetu katika swala lile. Wao wamepitisha na sisi walikuwa tuambie bwana kuna sheria hii, lakini sheria ile wamepitisha wao wenyewe, hata maana ndio wamesaini wenyewe tu. Kwa hiyo haya ni katika yale mambo ambayo tunasema matatizo ya muungano, mmoja ndio katika haya makubwa sana. Endelea. Leta la pili.
La pili la historia.
Ndio.
Nasema katika maelezo yako umetuambia kwa rekodi unazozitambua wewe, muungano umezungumzwa kwanza tarehe 13 Aprili wakati Mzee Karume alipofunga safari na Salum Rashid kwenda Dar es Salaam, na Mzee Salum Rashid akaambiwa akanyoe ndevu apishe wakubwa wazungumze. Sasa nilikuwa nasema kuna maandishi mengi ya kihistoria. Moja nililosoma mimi, kuna waraka umeandikwa na CIA, shirika la kijasusi la Marekani. Mnakumbuka wakati ule wazee mlikuwa mkiwapa hapa shida wazungu hawa wakati wa Cold War, hawa wakiitwa maprogressive. Hasa wameandika waraka mrefu kwa sababu mapinduzi ya Zanzibar yalileta mtikisiko mkubwa katika Cold War duniani. Sasa tarehe mwezi Februari mwaka 66 kuna waraka mkubwa wenye kurasa 173 uliandikwa kuchambua mapinduzi na muungano. Waraka huu katika nyaraka zote ziliruhusiwa kutolewa baada ya miaka 20 kama sheria zao zinavyoruhusu. Huu ulizuiliwa mpaka umekuja kutolewa mwaka 2007, na mimi bahati nzuri nimepata kopi nao. Sasa waraka huu umekuchambueni nyote Mzee Moyo, mpaka wewe umetajwa sana, lakini katika waraka huu hoja yangu nije katika swala hiyo background. Unasema ile nadharia, dhana, concept ya muungano inaonekana ilishawishiwa mno na watu wawili, Abdallah Kassim Hanga kutoka Zanzibar na Oscar Kambona kutoka Tanganyika, na kwamba hawa kwa sababu walikuwa marafiki na walifika hata kusoma pamoja, wakafika kuwa walikuwa wakiishi chumba kimoja wakati wanasoma. Waliwahi kuzungumza katika hiyo labda misingi ya Pan-Africanism kwamba siku nchi zikiwa huru na TANU na ASP zikawa madarakani, basi ziunganishwe kwa nchi moja kabla ya hata uhuru bado. Sasa nasema swali langu lilikuwa, wewe unatuambia walioshiriki hasa mambo yote haya ni Mzee Karume marehemu na Mwalimu Nyerere, lakini nasema ile picha ukitizama ile wanakamilisha tarehe 22 Aprili, hawa watu wawili walikuwemo katika ile picha miongoni mwa wengine, na hawa walikuwa ni viongozi wa karibu sana viongozi wao, sababu Kambona pengine kuliko hata wao walikuwa karibu sana kwa wakati ule na Mwalimu akiwa waziri mambo ya nje na ulinzi, na huku marehemu Abdullah Kassim Hanga alikuwa ndo makamu wa rais wa Mzee Karume, makamu wa rais wa Zanzibar. Sasa nikasema kiasi gani hili unalitambua wewe kwamba hawa wawili walikuwa na ushawishi mkubwa kwa watu hawa wawili katika kufikia muungano? Hili wewe unalielezaje kama tukio la kihistoria?
Hilo nafikiri inawezekana kwa sababu Kambona na Hanga walikuwa marafiki sana tangu huko wanasoma London huko. Na inawezekana pengine walifanya lobbying hapa na pale wenyewe kwa wenyewe, lakini hayo ni mambo ya pembeni. Na mimi sitaki kuzungumza mambo ya pembeni. Inawezekana wame influence upande ule na upande huu, au sivyo? Kufanya muungano. Inawezekana hilo, lakini mimi nazungumza lile ambalo ninalijua ndio hilo la tarehe 14 hiyo. Leta nyingine la tatu. Waraka.
La tatu, swala langu mzee wangu Mzee Moyo, nilikuwa nasema umetuambia na wewe umetuambia katika Articles of Union baada ya mazungumzo kulikuwa na yale mambo 11 ya asili, na katika presentation yako umetuambia ukichukua mambo ya soko ya muungano ukayafanya muungano, maanake unawadhoofisha mamlaka ya Zanzibar. Sasa swala langu ni kwamba ukiondoa ile 11 ya asili, jambo la kwanza kuongezwa la awali kabisa, yani sasa linakuwa la 12, lilikuwa ni swala la sarafu, mabenki na ubadilishanaji wa fedha za kigeni. Sasa nimesema Hili lilipelekwa bungeni tarehe 10 Juni 65, na bahati nayo hapa hiyo sheria. Tena bahati nzuri tulipewa kule bungeni, ina saini ya Mzee Karume hasa kwamba hii alo assent, aloitia saini alikuwa Mzee Karume akiwa kaimu rais. Lakini sheria hii ina masuala mengi, kwa sababu kwanza imepitishwa tarehe 10 Juni na tarehe 10 Juni hiyo hiyo imekuwa assented. Ni kama vile mtu kaekwa Ikulu, ngojea imepitishwa, imekimbizwa ikaenda ikatiwa saini. Lakini nikajiuliza kama haya yalikuwa ni matakwa ya Zanzibar na Mzee Karume aliyakubali, mbona kuna ushahidi wa barua zaidi ya 100 waliokuwa wakiandikiana aliokuwa waziri wa fedha wa Zanzibar marehemu Abdulaziz Twala na aliokuwa governor wakati kabla governor, alikuwa waziri wa fedha wa Tanganyika wakati alikuwa Paul Bomani, baadaye akaja Amir Jamal. Takriban mwaka wanabishana katika swala hili. Sasa ndio maana nikauliza, je, hili swala mlikaa mkaamua hapa kwamba liwe la muungano, au ulikuwa utashi wa mtu, au ilikuwa kumwendea kinyume Mzee Karume kwa sababu ya uwezo wake mdogo katika Kiingereza kumsainisha kitu ambacho hakifahamu? Hebu tueleze, kwa sababu ulikuwa wakati ule umo katika system. Hili la fedha, mabenki na mambo ya kigeni, ambapo tunajua Mzee Karume alikataa mpaka dakika ya mwisho, akasema fedha ya mwanamume hashikiwi na mwanamume mwenzake. Ilikuwa kuwaje mambo? Hebu tueleze katika hili Mzee Bwana. Naomba sana hili, nafikiri ni muhimu kwa sababu hili ndio lilianza wote taratibu wa kuyaongeza mambo ya muungano kinyume na mkataba wa muungano. Nilikuwa naomba maelezo katika hili.
Jusa, mambo yako yote unauliza ni katika hayo matatizo ya muungano. Hayo yote unaniuliza mimi hayo ni katika hayo mambo ya matatizo ya muungano, kwamba kuna baadhi ya mambo mengineyo yamefanywa, pengine walikuwa wakijua watu wawili, pengine wakijua watu maalumu. Ni hayo tunazungumza matatizo ya muungano. Unanielewa sio? Au mnanielewa mheshimiwa? Ndio matatizo hayo tunazungumza ya muungano, kwamba kuna mambo mengi mengineyo yamekuja tu basi hivi hivi, na zaidi tumetaliwa yale, rafiki yangu huyu, rafiki yangu huyu, rafiki yangu. Hayo matatizo kama Vuai kaniuliza swala, ni katika hayo mambo hayo kauliza swala zuri sana, lakini hiyo mapenzi, mimi fulani, mimi rafiki yangu, mimi rafiki yangu, leo ndio tunasema mimi haiendi leo. Kwa hiyo vitu kama hivyo utavikuta vingi katika muungano wetu. Vingine vinakuja kwa njia nzuri, vingine vinakuja kwa njia ya adabu. Kwa mfano lile nilokuambia la international relation halikuja kwenye cabinet ile, limeongezwa tu, tena limeongezwa.